Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Solomon Massangwa amewataka waumini wa dini ya Kikristo ulimwenguni kutambua kuwa muda wote wawapo duniani wao ni wanafunzi wa Yesu Kristo, na sifa na tabia mojawapo ya kuwa mwanafunzi ni kukaa darasani na kufaulu mitihani. Akifundisha neno la Mungu katika usharika wa Unga Limited leo katika ibada ambayo imeambatana na kustafisha waumini watumishi wawili wa ushirika huo, Dr. Massangwa amesema faida ya kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Yesu ni kukaa darasani na kufaulu mitihani.
Tabia ya wanafunzi na sifa ni kukaa na kuhudhuria darasa. Leo tuko darasani, leo tuko darasani. Na mwalimu wetu ni Yesu, na yeye ndiye ametuita. Na katika kuwa mwanafunzi ni lazima ufaulu pia, sio? Utakuwa unasindikiza tu, lazima ufaulu.
Amesema kuombea kanisa na kufanya kazi kwa bidii ni tabia nyingine za mwanafunzi, na akatoa mfano wa watu wenye tabia kunung'unikia viongozi wa ngazi za juu badala kuomba na kufanya kazi.
Nchi yetu. Hata kama kuna changamoto, Wakristo kazi yao ni kufanya nini? Kuombea nchi, kuombea viongozi, ile ambayo Yesu alisema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui. Lakini tumezoea kunung'unika, kuwalaumu viongozi, na manung'uniko yaliwafikisha wapi wana wa Israeli? Nakumbuka waliponung'unikia Mungu na Musa, nini kilitokea? Naam, waliumwa na nini? Na nyoka.
Amewataka wanaostaafu kutokuzima ule utumishi uliowekwa na Mungu ndani yao, na badala yake waendelee kumtumikia Mungu na kuwa chachu kwa jamii inayowazunguka. Wakitoa maneno ya shukrani, mchungaji kiongozi wa usharika wa Unga Limited na watumishi waliostaafishwa wamelishukuru kanisa na watumishi wengine waliotumika nao.
Udhaifu wetu wa kibinadamu kama viongozi wa sharika hizi, tusamehe kama binadamu. Lakini kama tumetekeleza wajibu wetu wa kumwakilisha Mungu katika nafasi, tumwachie Mungu.
Kuwa mwaminifu, kuifanya kazi kwa hofu ya Mungu. Bila hilo ni sio rahisi kuifanya kazi ya kanisa, kwa sababu makwazo ni mengi mno. Huduma unayoifanya ni ya watu, na si rahisi kwamba kila mtu unayefanya naye kazi akaridhia ile kazi unayoifanya. Kwa hiyo ni ya kujiangalia kwamba katika namna ya kuitunza ile nafasi ulionayo.
Watumishi hao wametumika kwa nyadhifa mbalimbali, ambapo Michael Mamaji ametumika ushirika huo kwa miaka 22 kama mtunza hazina na baadaye kama mratibu wa fedha, mipango na utawala, huku mwalimu Eric Mavumbi akitumika kwa miaka 46 kama mlinzi wa kanisa pamoja na mwalimu na mwasisi wa kwaya Tangazeni Injili, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi ya kufundisha vikundi mbalimbali vya kwaya jijini Arusha. Turejee Dar es Salaam, Tanzania.